Jumapili itaendesha harambee kuichangia timu hiyo. Watanzania wamehimizwa kuwa na tabia ya kufanya mazoezi ili kuwasaidia kujikinga na maradhi yasiyoambukiza. Ushauri huo umetolewa na naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Anastazia Wambura mara baada ya kushiriki mbio za Heart Marathon zilizofanyika leo hapa jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Florence Mavindi.
Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Anastazia Wambura anasema mazoezi yanasaidia sana katika kulinda afya ya mwanadamu.
Tunachohitaji sisi serikali ni kwamba wananchi wafanye mazoezi walau mara 4 kwa wiki. Itasaidia sana kwanza kupunguza gharama za mwananchi kujitibu yeye mwenyewe, lakini gharama pia za serikali kununua madawa kwa ajili ya kupambana na maradhi kama hayo.
Baadhi ya washiriki wa mbio hizo wanaelezea ushiriki wao huku wakibainisha changamoto walizokabiliana nazo ikiwemo ukosefu wa wataalamu wa kuongoza mbio hizo.
Nimeenda mimi mwenyewe nikashiriki mwenyewe, hapana, wako washindani wengi ambao wamenipa changamoto mbalimbali katika kushinda ushindi wa leo.
Na naomba waandaaji waendelee kuwa na moyo ili tuendelee kucheza hii mbio miaka ijayo.
Kwanza ni njia, waongozaji kama pikipiki ya polisi ilituacha mpaka tunauliza njia, unakuta mtu iko njiani unamwambia wapi.
Baada ya kusikia kasoro hizo, uandaaji wa mbio hizo wamejipangaje kwa mbio nyingine ili kuhakikisha kasoro hizo hazijirudii?
Naomba radhi kwa washiriki wote ambao walipata tatizo hili, na nafahamu kuwa ni changamoto za wanadamu, saa nyingine kutokuwa na umakini, lakini tunalishukia kwa miaka ijayo na nadhani haitajirudia tena.
Mbio za Heart Marathon zimehusisha mbio za umbali wa kilomita 5 mpaka kilomita 21, yaani nusu marathon. Florence Mavindi, TBC, Dar es Salaam.
Asante sana.